Magari yote yanayoingia wana mahala ambako watu wamechagua pa kwenda kulala. Lakini kesho kuanzia saa 11 alfajiri tutakuwa pale King'oli, tunajipanga na utaratibu wa sheria za Guinness. Yanakaa magari mawili, unaacha nafasi ya mita 4, yanakuja magari mengine tena mawili, kwa sababu picha zitachukuliwa kutoka angani ili iondoe nafasi ya mtu kusema yale magari yametengenezwa. Pamoja na rekodi tunaojiandikisha nayo, lakini pia kutakuwa na drone zitakazopiga picha, na masharti ya Guinness lazima magari mawili unaacha urefu wa mita 4, yanakuja magari mengine mawili. Kwa ningeomba sana, kesho kutakuwa na askari watakaotusaidia kujipanga vizuri na vijana wa kutusaidia kujipanga vizuri, ili tuhakikishe tunafata ile protocol ya ndugu zetu wa Guinness. Tumeshakuwa na idadi ya magari ya kutosha na tunajua kwa namba tayari tumeshavunja rekodi. Sasa tunachokiomba, tukubali kufata masharti yao, wasitafute dosari. Yaani hii ni mapambano na ushindi huu ni wa taifa zima, sio wa mtu huyu mmoja. Nyewe wote mnajua, mnaoamini katika vitabu, wa Yesu tu, si wa Kristo wote tupo. Alitumwa mtume, Waislamu wote tupo. Tafasiri yake ni kwamba wazo linaweza likawa la mtu mmoja, wazo limetoka kwa watu wa klabu, limetoka wapi, lakini mwisho wa siku tunakuwa kitu hicho kimoja kama taifa. Kwa hiyo niwaombe sana, kesho kuanzia saa 10, na kesho ndio siku muhimu sana. Yaani usimisi ukawa na gari lako kalala ukasema mimi nitaenda Kisongo, tunakuomba uje kwenye paredi, kwa sababu tunayotaka kuivunja rekodi ya kwanza ni rekodi ya paredi. Wenzetu Ujerumani walikuwa na urefu wa kilomita 7. Sisi tunataka tuwe na urefu wa kilomita 12. Yaani tunataka kuongeza kilomita 5 zingine. Yaani lugha yetu kwamba asiwepo mtu mwingine wa kujaribu hata kubipu. Ifike hatua watu waache tu kama Tanzania kwenye upande wa rekodi ya paredi ya Land Rover ndefu kuliko zote wamebaki wao daima. La pili, ziko barabara tutakazopita. Barabara hizo wanahabari nitawapa. Lakini tutapoanzia King'oli tutakuja mpaka hapa mjini na tutazunguka upande wa mnara wetu. Kwa kuwa pia tunataka tumwenzi Mwalimu Nyerere aliyekuja kutangaza azimio la Arusha akiwa kwenye gari aina ya Defender. Kwa ningeomba sana kutumia fursa hii pia kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha radhi ya kwamba kama una jukumu lolote lile la muhimu la kutoka na gari, basi kesho kama una Land Rover baki tu nyumbani, nenda kwenye kituo chako kajiandikishe ili umchague mwenyekiti wako wa mtaa au wa kijiji. Tusingependa upate usumbufu kwa kuwa kutakuwa na magari 1000. Jamani, sio utani, ni msafara mrefu sana. Nyinyi wenyewe umeona magari ya viongozi yanavyokuwa, wakipita viongozi magari 10, 20, 30, unaona foleni inavyokuwa. Sasa haya yanakuja magari 1000, maana yake kutakuwa na msafara mkubwa ambao haujawahi kutokea, sio tu kwenye historia ya nchi yetu, bali kwenye historia ya dunia. Kwa kuwa ndio maana tunakwenda kuandikwa kwenye rekodi ya wapi? Ya dunia. Kwa hiyo kwa pointi kama hiyo, ningewaomba sana wananchi wa mkoa wa Arusha, kama una shughuli yoyote ile ya ulazima wa kutoka, kama una shughuli yoyote ile ya ulazima wa kufanya nini, wa kutoka na gari, basi ningekuomba uvumilie siku ya kesho, na ni masaa machache tu, kuanzia saa 11 ile alfajiri mpaka saa 5 tutakuwa tumeshafika sisi wapi? Kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na wewe utakuwa umeshiriki. Lakini la pili ninaloomba wananchi wa mkoa wa Arusha, tujitokeze kwa wingi kufurahia mafanikio ya wenzetu. Aidha ni gari lako au huna gari, lakini hebu njoo tuungane na ndugu zetu katika ushindi. Hata wewe kitendo cha ile picha ikichukuliwa, Na watu wa Guinness wakapeleka kwamba si tu kwamba Land Rover bali wananchi wote wamesapoti, itakuwa ni tukio la aina yake. Kwa hiyo kwenye kona zetu tutakazopita, mkiwepo wananchi mmejitokeza kuona magari aina tofauti ya aina ya Land Rover. Kuna vijana wetu hapa Arusha wameyaboresha magari, wametengeneza katika kiwango kikubwa. Njooni pale muone ubunifu wa watu, muone namna ambavyo Watanzania wameamua kuitika na kuipokea kauli yetu ya kuvunja rekodi ya dunia. Kwenye uwanja kule tuna tuzo nyingine tunayoiwania ya kuwa na magari mengi ya aina moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na hiyo nayo tumejaza, tunaitaka. Kwa kuwa na yenyewe hiyo tuzo tunaitaka, msijisikie vibaya kwa kuwa pale eneo lote tumelitenga kwa ajili ya kupaki magari ya aina ya Land Rover. Kwa hiyo kuanzia roundabout kuja huku, kama kuja hapa airport ya Kisongo, Arusha Airport, maanake hapo watapaki watu wengine na gari zao. Lakini kutokea pale roundabout kwenda ile eneo lote tumelitenga kwa ajili ya Land Rover Festival. Kuna mahala utaona tumeweka kama fence mbalimbali. Hizo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale magari yote yatakayokae pale, na tutapiga picha ya drone, na penyewe tunawania tuzo ya magari mengi ya aina moja au brandi moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na hiyo tuzo tunaitaka. Yaani tunataka tuwapige Wajerumani alafu tuwape na bonus. La tatu katika hilo, wananchi wote wanakaribishwa kule kwa kuwa hakuna kiingilio. Kama ambavyo tumesema kusajili haya magari ni bure na kule hakuna kiingilio. Tumeleta wanyama, wanaopenda kuangalia wanyama waje, watakuta kuna simba, kuna kila aina ya mnyama yuko pale, na kuangalia wanyama ni bure kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hizo siku zote tatu anakaribishwa kwenda kuangalia wanyama. Lakini pia tumeweka michezo ya watoto, njooni na watoto, watoto wafurahi. Lakini pia kuna watu wenye magereji yao tumewapa nafasi pia, na kuna kila aina ya chakula. Lakini kwa kipekee siku ya kesho pia tunatambulisha dunia ijue ya kwamba nyama bora na nyama nzuri ya kuchomwa duniani inapatikana Arusha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Masai wanaojua kuchoma nyama vizuri kwa kutumia fimbo zile, nao watakuwepo pale. Kwa kama Guinness wanachukua rekodi pia ya nyama, tunataka tuichukue na yenyewe hiyo tuzo, tuvunje pia hiyo rekodi. Lakini ifahamike siku ya Jumamosi ambapo pia tutakuwa na magari 300 yataenda kupaki au kukempu ndani ya mbuga yetu Arusha National Park. Magari 300 kwa wakati mmoja ndani ya mbuga, na yenyewe tuzo tunaitaka. Si kama tumeelewana vizuri? Yaani mwaka huu mpaka waombe po. Tunaenda tena kuipigania hiyo tuzo ya kupaki magari mengi ndani ya hifadhi kwenye eneo moja kwa wakati mmoja. Kwa kuna watu watafanya camping ndani ya mbuga yetu Arusha National Park zaidi ya magari 300. Lakini of course pale Ngurdoto pia kuna watu watafanya camping, na pale kwenye uwanja wetu kuna watu watafanya camping. Kwa hiyo tunataka pia tuchukue tuzo nyingine au tuvunje rekodi nyingine ya kupaki magari mengi kwenye national park za kwetu ambazo zinaweza kuingia kwenye rekodi. Kwa hiyo hii ni picha ya haraka haraka au kwa ujumla kuelekea kwenye tukio letu la kesho. Lakini faida ziko nyingi sana, najua na nyinyi wenyewe mshaziona. Fikirieni sasa hivi magari yaliyoko hapa Arusha, wanaouza mafuta wanajisikiaje? Mmemhoji watu wengine wametoka Mombasa, sasa hivi wamepumzika, wamelala. Chakula wanakula cha nani? Maana yake ni faida kwa kila mtu. Wazeni huko njiani wanaokuja huko, wanaposimama, wanachokula, wanachokunywa, maana kila mahala wanatuachia pesa. Na hawa wageni ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuwapokee katika mkoa wetu kwa ukarimu mkubwa, kwa kuwa si tu kwamba wamekuja kuungana na sisi kuvunja rekodi, lakini pia wamekuja kutuchangia kwenye pato letu la taifa kupitia shughuli za kiuchumi tunazozifanya. Kwa 100% Tukio hili limegharimikiwa na serikali kwa 100%. Hakuna mtu wa private sector aliyechangishwa. Mkoa wa Arusha wote tulisema wafanyabiashara wasichangishwe, bali serikali tutengeneze mazingira mazuri ya wao kufanya biashara. Na ndio maana watu wote wanaotoa huduma ya vyakula, ya vinywaji, waliopata maeneo kule Kisongo kwenye viwanja vyetu, hakuna hata mtu mmoja aliyelipia. Wewe unataka kwenda kuingia kuangalia wanyama, kufurahia magari, hautalipa hata 100. Lakini kubwa kuliko ni upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha serikali yake inatengeneza mazingira wezeshi ili wananchi waweze kupiga hatua. Na kwa wale ambao walipatapata maombi na nini, wote wamepelekewa barua kuwashukuru kwamba tunawashukuru. Kama ni support basi tutaomba awamu inayofanya nini inayofuata. Tuitamani wafanyabiashara wa Arusha tuwape nafasi ya wao kufanya biashara na kulipa kodi badala ya kuwatwisha mizigo ya kila jambo likifanyika wanachangishwa. Kwa tumekubaliana kwenye ofisi yetu, utaratibu wetu ni sisi wenyewe watumishi wa serikali na taasisi zetu tutapambana kutengeneza mazingira badala ya kuwatumia wafanyabiashara kama vile ndio chanzo cha kuwezesha shughuli za serikali. Akijisikia mwenyewe akaamua kufanya ewala, lakini kwetu sisi tusingependa yawe ni maombi na maombi na maombi. Yaani unakuja Mwenge anaombwa, unakuja Mei Mosi anaombwa, unakuja si kiongozi afanye ziara anaombwa, mtu anachangishwa we mpaka nafikia kipindi sasa mnapishana tu pale, ametoka mkuu wa wilaya anaingia mkuu wa mkoa, anatoka nani anatoka nani. Sisi tunasema Arusha hapana, tunataka wafanya biashara wafanye biashara wakijisikia wenyewe kwa mapenzi yao kufanya jambo ewala. Lasa amenipa taarifa hapa, wako wafanyabiashara wamesema sasa hivi wale wagonjwa wanaopata shida na wanahitaji msaada, basi wao watajitolea kwenda kuwatibu. Nasema ni baraka kwao, lakini tusingependa kuwaona wasumbuka. Kwa hiyo tukio letu hili la Land Rover Festival hatujataka na hatujachangisha. Lengo tunataka wafanyabiashara tuwatengenezee fursa wafanye biashara zao vizuri na wabaki na jukumu lao la kulipa kodi ili ile pesa ilete maendeleo katika nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Nimesema ya kushukuru, lakini kwa kweli ni mashahidi, yote haya ni amani, na wote wana furaha kuja Arusha kwa sababu kuna nini? Kuna amani. Kwa niwaombe chokochoko za kuvunja amani yetu tusizipe nafasi sisi wananchi, na malengo yetu chini ya uongozi wa Daktari Samia ni kuhakikisha tuna transform maisha ya wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Wewe fikiria leo hii tangu tuanze hili zoezi, mmejionea wenyewe kwenye magereji vijana wanavyochakalika. Hiyo sio fursa kweli? Yaani leo hii kwenye magereji utamwambia nini kijana aliyepata pesa kutokana na kazi ya Land Rover Festival? Waliokuwa na gari zao wanaziona kama mbovu, wameuza tena kwa bei ya juu. Utamwambia nini zaidi ya shukrani kwake kwenda kwa rais wetu Daktari Samia? Hao wenye mahoteli watajaza wageni. Tunategemea hili zoezi lote litakuwa na watu wasiopungua 4,000 mpaka 5,000 wageni. Maana yake ni vyumba 5,000. Wanakuja leo, wengine wameingia jana. Badala ya siku tatu za tukio, waza siku ya kuingia na siku ya kutoka, siku 5. Ukichukua 5 mara 4 unaongelea 20. Maana yake vyumba 20,000 vitapata watu, au watu watalala kwenye vyumba 4,000 4,000 mara 5, na chakula tutakuwa tumeuza. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee ukiangalia kwenye mnyororo wa kiuchumi, sio mwenye sheri, sio mwenye hoteli, sio mwenye mgahawa, sio mwenye vinywaji atapata pesa yake. Na hicho ndicho tulichotumwa, tuweke chachu katika kupambana kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, badala ya kuharibu kwa kuvunja amani na wananchi wakabaki maskini wakiwa hawana pa kukaa. Asanteni sana wanahabari, na washukuru sana, niwatakie mchana mwema.